Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa António Guterres amesisitiza haja ya kuendeleza majadiliano katika ukweli na wazi ili kupunguza tishio la silaha za nyuklia baada ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kushindwa kufikia maafikiano katika mkutano wa kuupitia mkataba wa kihistoria wa kuzuia kusambaa kwa silaha za nyuklia. Mkutano wa 10 wa mapitio ya nchi wanachama wa NPT ulihitimishwa hivi karibuni bila ya kufikia mwafaka kwa sababu Urusi ilipinga hatua ya kutuma ujumbe wake kuhusu udhibiti wake kwenye vituo vya nyuklia vilivyoko nchini Ukraine. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameelezea kusikitishwa kwake kwamba nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa hazikuweza kufikia makubaliano juu ya matokeo muhimu na kutumia fursa ya kuimarisha mkataba huo uliodumu kwa miaka 52 na hatimaye kuendeleza malengo yake, na kwamba kwa sasa hatari hii inazidi kuongezeka maradufu na hivyo kutishia amani, usalama na mafungamano ya jumuiya ya kimataifa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anaendelea kutoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kutumia kila njia ya majadiliano ya diplomasia ili kupunguza mivutano, hatari ya nyuklia na kuondoa tishio la nyuklia mara moja na kwa wote. Umoja wa Mataifa unaendelea kutoa kipaumbele cha kwanza kwa kutokomeza silaha za kinyuklia duniani. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake kwenye mitandao ya kijamii kama sehemu ya maadhimisho ya siku ya kutokomeza silaha za nyuklia duniani kwa mwaka 2022 anatamka kwa mara nyingine tena kwamba matumizi ya nguvu za atomiki kwa ajili ya vita kwa wakati huu kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya mwanadamu ni kwenda kinyume cha utu na heshima ya binadamu na ni tishio kubwa kwa mustakabali wa mazingira, nyumba ya wote. Jumuiya ya kimataifa kila mwaka ifikapo tarehe 26 Septemba inaadhimisha siku ya kutokomeza silaha za nyuklia duniani, changamoto iliyovaliwa njuga na Umoja wa Mataifa kunako mwaka 1946 kwa kuanzisha tume ya nguvu ya atomiki iliyofutwa kunako mwaka 1952 na hatimaye kukaanzishwa shirika la kimataifa la nguvu za atomiki. Umoja wa Mataifa umeendelea kutoa kipaumbele cha pekee katika mchakato wa kutokomeza silaha za nyuklia duniani. Hadi leo hii kuna zaidi ya silaha 14,000 za nyuklia sehemu mbalimbali za dunia, na kwamba majadiliano kuhusu kutokomeza silaha za nyuklia bado yanaendelea. Ndugu msikilizaji, kutoka studio za Redio Vatikani kukunogeshea siku ya kutokomeza silaha za nyuklia duniani kwa mwaka 2022 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.